Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of challenges contents. Leo niko pande za Mabibo. Huku hii mitaa inaitwa Mabibo Sahara Mnalani. Kuna jamaa nimekuja kukutana naye. Huyu jamaa ni moja ya watu ambao wana comment vibaya sana kwenye peji yangu. Uwaga ananitukana, anatoa maneno ya hasira, lakini point yake kubwa anasema kwamba mimi natengeneza content za uongo, content ambazo hazina uhalisia wote, yani nachukua watu waigize. Kwa hiyo niliongea naye na nikamwomba brother, naomba kukutana na wewe, lakini mimi nina kitu kikubwa cha kumsurprise. Yeye hajajua, naamini kwamba mimi naweza nikafika Mabibo, lakini tayari nimefika Mabibo na hapa niko katika mitaa ambayo huyu jamaa nataka kukutana naye. Tulia hapo hapo mtazamaji wangu, tuone nini kitatokea. Ameniambia anatokea, nimsubirie maeneo haya, atakuja kunichukua. Kwa hiyo namsubiria jamaa afike hapa. Upande huu. Mimi huku mbele mimi. Inakuaje?
Kama kawa.
Fresh.
Fulu kabisa.
Mbona shangaa?
Ah, nimekusubiri mwanangu.
Uliamini au sina kuzingua?
Ah, yaani hata hivyo nilihisi unanizingua sababu najua mzinguaji tu.
Kwa hiyo nitafika.
Eh, wewe mzinguaji.
Kwa sababu unajua mimi unamaanisha nini?
Yaani wewe, yani content zako nini unazofanya mtandaoni, mimi naona una act sana mwanangu.
Ulisikia wapi?
Unacharaza sana, yaani una act kila kitu una act mwanangu.
Manake hata wale watu nakuwa nawatafuta tu.
Yaani watu wale wote unawaseti nini? Unavyoona kwenye content zako mwanangu.
Bwana mshikaji mwenyewe ambaye nilikwambia, mtazamaji, kwa si cameraman tukae kwa hapa. Mshikaji mwenyewe ndio huyu hapa. Cameraman kaa kwa huko hapa. Bwana mtazamaji, mshikaji mwenyewe ndio huyu hapa, alinitafuta akaniambia bwana wewe jamaa unaigiza sana. Kwa nini labda unahisi zile content mimi nakuwa naigiza?
Yaani basi tu yani kwa yani nikiangalia vile unavyofanya na yani vile ninavyopitaga tu kwenye peji zako, kwa sababu nadhani unazionaga comment zangu nyingi.
Naona sana unaongea sana maneno machafu.
Ya, yani wewe mimi naona mwanangu una act kila kitu una act, watu wale unawaita mnapanga nini kwa jinsi ninavyoona.
Kwa hiyo hata hii content ya juzi ambayo tulifanya ya Nasibu na rafiki yake BOB tuna hacked.
Hata ile nayo wewe uliact, kama uliona comment yangu pia nilikwambia yote una act zile pale.
Sasa
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
kwa hiyo nahisi kwamba yale mambo hayapo, hayatokei.
Yaani sawa yapo hata kama yanatokeaga, lakini wewe kwa unavyofanya wewe, yani wewe una act, una act. Umeona? Yani ufanye ile, yani sio reality kama ile, yani si unaelewa, yani unanielewa nacho.
Kwamba sisi tunaigiza ila tunajifanya uhalisia.
Yani mnaigiza ya. Mnafanya kama ni uhalisia lakini kumbe sivyo yani.
Sasa sikia, nilivyokuambia kwamba bwana leo nitakuja Mabibo tuonane, uliamini kwamba kweli mimi naweza nikaja?
Ah, sikuamini kwamba unaweza kuja.
Hukuamini. Na ulihisi labda mimi nakuja kufanya nini?
Kwa
Maana sikukwambia ninachokuja kufanya.
yani basi yani kwanza yani kiufupi sikuhisi. Kwa hata kuhisi kwamba ungekuja kufanya nini yani ni kwamba yani basi tu hata sielewi chochote yani.
Sikia mwanangu, mimi sikuzuii wewe kunihisi vile vyovyote ambavyo unanihisi kwenye content zangu. Haki ya kuamini au kutokuamini, kujifunza au kutokujifunza ni wewe, si ndio? Ila mimi niliona kwamba kuna kitu natakiwa uelimishwe ambacho bado hujakijua.
Yani nielimishwe, yani sijakuelewa, nielimishwe yani na nini?
Sawa, mimi nitakuelimisha tu kupitia challenge. Mimi si challenger. Mimi ni challenger.
Yaani kwamba unifanyie mimi challenge?
Kama utakuwa tayari. Na ndio maana nilitoka nyumbani hadi nikaja Mabibo kwa lengo hilo kwamba mimi ni muongo, nachukua watu wanaigiza, challenge zangu sio za kweli, napanga matukio. Nikasema ngoja basi nije na kwako kaka, tuone kama tunaweza tukafanya kitu cha ukweli, kiwe cha kwanza kwenye maisha yangu kufanya kitu cha kweli.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Usinipange.
Sikupangi, na ndio maana nimekuja direct tuje kufanya. Kwa hata zile za wangu nini naigiza zile.
Yaani mimi sawa niko tayari, lakini sitaki ukanipanga.
Nikupange kwa kipi?
Fresh.
Sikia, wewe una mpenzi au una?
Mimi mpenzi ninaye.
Umeshampa zawadi ya Valentine?
Ah, kwa kipindi hichi hapa sijampa.
Lakini unamhudumia
Namhudumia kila kitu anapata.
vizuri.
Vizuri kabisa.
Mpenzi wako hana tamaa.
Ah, tamaa hana. Yaani yule mimi sikoseagi kuchagua kwanza yani.
Kwa hiyo unachomaanisha kwamba hawezi shawishika kwa namna yote kuachana na wewe.
Hamna hizi. Kaizi. Kwanza yani niko naye muda sana. Yaani kama angeweza kushawishika kishashawishika toka kitambo, si unaelewa. Kwa hiyo mimi nina uhakika niko mwenyewe.
Sasa sikia, mimi leo bwana niliona ngoja nitoke, maana ulivyonitumia jana ile DM yako nilisoma na nilitafakari sana. Huyu jamaa kwa nini kila post anapenda kunikomentia? Sio YouTube, sio TikTok, sio Instagram, wewe muongo, unafanya nini? Nikaona Naweza nikaja nikafanya kitu kwako, kiwe kitu cha kwanza cha kweli, kama kweli mimi ni muongo, au sio? Mimi naomba tumfanyie challenge mpenzi wako ile ambayo uliniambia hiyo ni ya uongo, ile ya kukosea muamala. Upo tayari?
Fresh.
Unajiamini kabisa?
Mimi najiamini, yani
Sikia, mimi huku sio mwenyeji Mabibo. Baadaye sitaki shari.
hamna shida, usiwaze. Yani mradi tu sitaki kupangwa. Yani usinipange na kama kawaida yangu unanijua.
Kupange sasa nikupange nini?
Yani ukikosea tu yani hapa na kule kwenye nani zako kule unaelewa mimi kawaida.
Sasa nitakoseaje wakati leo nakufanyia wewe mwenyewe ambaye unaniambia mimi muongo?
Hamna shida, fresh.
Wewe unasoma mwanangu?
Mimi niko chuo.
Wapi?
Nipo hapo NIT.
Ah, kwa hiyo hapo tuishie hapo kwenye story. Sikia, mpenzi wako mimi nakosea muamala namtumia shilingi 50,000.
Baridi.
Sasa mbona unacheka?
Hamna shida, fresh.
Umeshawahi kumpa 50,000?
Ashapata zaidi ya 50,000. 50,000 ndogo hivyo.
Kwa hiyo sio vitu ambavyo ana njaa nayo.
Ai, sio cha zake hizo, sio shida zake.
Mimi naomba tu nimtumie 50,000. Alafu nikishamtumia 50,000 nataka tupate kitu chochote ambacho ni zawadi, aidha viatu au nguo, zawadi ya kawaida ambayo sitaumia kwenye gharama. Alafu nimuombe kumpa zawadi. Naamini atakubali, atakataa.
Hiyo haizi kubali. Yaani kwanza yani kwamba atakubali atakataa kivipi yani sijakuelewa. Kwa sababu mimi naweza nikaja tu from nowhere nikakupa zawadi, nikakupa oh, shika zawadi hapa nikaondoka. Sasa yani wewe itakuwa ni yani utakuwa na nia gani yani?
Yaani mimi nimpe zawadi na nikosee muamala, alafu baada hapo nimtongoze.
Ah, yani mwisho siku mtongozi.
Ndio.
Baridi fresh.
Poa. Tusogee kwa hapa hivi, unakaa mbali sana. Mbona unaogopa?
Ah, niogope nini? Mimi nakuangalia leo unavyoumbuka.
Ah, sawa.
Mimi nipo hapa nakusikilizia.
Anatumia mtandao gani?
Ana laini mbili.
Sawa. Mtazamaji, nakosea muamala wa shilingi 50,000 kwa mpenzi wake braza hapa. Je, atashawishika? Tuone nini kitatokea. Braza waga ana comment vibaya sana. Namba yake?
Mbaki.
Mbona unaogopa wewe?
Ah, tulia.
Taja namba yake.
Nilimsajilia juzi hapo sikuishika, ngoja nikutajie hapa.
Ah, sawa. Namba mpenzi wake haijui kichwani.
Alimsajilia juzi.
Hamna noma, twende. Leo mimi nipo na wewe.
Fresh. Andika hapo. 06 18.
Jina ni Sizo.
Yeah.
Mtazamaji, mimi nimethibitisha muamala wa shilingi 50,000 kwenda kwa mpenzi wake jamaa anaitwa Sizo. Leo sina maneno mengi, nipo hapo na blaza wangu. Mimi sikuchukii mwanangu, nakuchukua kama chachu, au si?
Fresh.
Sikuchukii, na ndio maana nikutafuta nikamwambia naomba tuonane. Na nikatoka mpaka nilikotoka nimekuja hapa.
Hamna.
Shamtumia hapa, ngoja tu hela imfikie nimpigie.
Baridi.
Ah, message isharudi. 50,000 ameipokea mwanaume.
Ah, fresh. Yaani yeye haelewi chochote. Kwa hiyo ni mwanaume wewe fanya unachofanya.
Mbona ile namba hapatikani mzee? Au wewe umempanga kaka? Usije kwa usiete Uswahili. Inawezekana umejitutumua vile sijui nini, njoo kumbe umempanga.
Yaani mimi nilishakwambia. Yaani mimi nataka leo nikuone ukiumbuka.
Kumbuka kwa kipi sasa?
Kumbe kipi sasa wewe una
Sasa mbona hii namba haiti? Yaani namba nasema inaita tu apokei.
Sasa mimi sielewi, labda yuko kwenye shughuli zake.
Lete namba yake nyingine basi. Lete namba mzee, nimeshatuma hela unajua ishapagawa hapa.
Ah, fresh. Andika hapo.
Taja namba ya uhakika kaka.
Andika hapo 0 06 73.
Bwana mpigia kwa namba nyingine, dada watu walikuwa hapokei. Haya. Mwisho mambo yakawa mengi.
Halo,
Halo, habari?
safi. Nani?
Samahani, naitwa John.
Eh.
Nimekosea muamala wa shilingi 50,000 kwenye simu yako hapo, sijui umeiona.
Ah, ndio hii imeingia pesa hivi. Nimeiona ndio.
Samahani bwana, kuna mtu nilikuwa namtumia, nadhani nilikosea kutuma kwako, nilikosea namba moja tu. Halo? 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 Mbona ongei? Bana, wewe sikia wewe jamaa, usilete mambo yako. Wewe inawezekana ushaweka mipango huko, mimi yangu itarudi.
Mpango gani mzee?
Alafu user busy anakata manake.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Halo.
Mbona kama ulinikatia simu?
Amna, imekata bahati mbaya.
Ndio nilikuwa nasema hivyo, nimekutumia hapo kwa makosa, nilikuwa naomba unirudishie.
Ah, sawa. Nikurudishie kwenye namba hii au?
Halo?
Nakuuliza nikurudishie kwenye namba hii hii?
Kwenye namba hii ambayo nimekutumia.
Ah, sawa, nakurudishia sasa hivi.
Itachukua muda gani?
Sasa hivi tu narudisha.
Angoja kwa usirudishe kwanza. Kwani upo wapi?
Mimi nipo Mabibo.
Ah, Dar es Salaam Mabibo.
Eh.
Sasa samahani bwana, unajua nilikuwa na yaani leo niko na stress nyingi sana. Kiasi cha kwamba hata nimekuja kumtumia mtu pesa ambaye yani hata namba sijahakikisha. Lakini kama utojali unaweza ukabaki nayo tu, mimi nitamtumia hiyo pesa nyingine.
Eh, tena.
Baki nayo tu, hamna shida.
Asante.
Baki nayo tu bana.
Haya, asante kama umeamua hivyo.
Yes, unajua siku yake naweza nikaja Mabibo ukawa mwenyeji wangu, sio mbaya.
Sawa.
Ah, asante, poa, baadaye.
Hapo.
Vipi mzee?
Fresh.
Unajiamini
Anajiamini.
kabisa?
Wewe fanya unachofanya. Mimi najiamini.
Mtazamaji, hapa sio kama nimekata jambo limeisha, jambo linaendelea. Sasa hivi narudi kivingine. Jamaa inaniumaga sana unavyo comment hivi. Hey, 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 sasa leo nipo na wewe.
Namba unayopiga haipatikani.
Mbona ana mambo mengi sana.
Jaribu tena baadaye.
Tumeongea sasa hivi tu hapatikani.
Halo.
Halo, samahani, nilikuwa sijamaliza.
Eh.
Unasema unaitwa nani vile Sizo?
Ndio.
Bana Sizo bana, yani kuna kitu ambacho hapa nimeona nikae ni bora tu nishare na mtu. Mwisho nikafanya maamuzi mwenyewe alafu nikafanya maamuzi magumu na mabaya.
Kitu gani tena kakangu?
Kwanza naomba hiyo kaka ungeitoa kwanza. Kwa sababu vile ambavyo nataka niongee na wewe ni nje kabisa na ukaka. Najua sijawahi kuona, nisikilize kwa makini hata usijali.
Kitu gani? Mm.
Najua sijawahi kukuona wewe na wewe pia hujawahi niona mimi hata siku moja.
Mm.
Lakini imetokea ni moyo wangu umenishawishi kwamba wewe unaweza ukawa dawa ya jeraha langu. Kwa sababu hapa nilipo
Moyo wako umefanyaje?
moyo wangu yani umenishawishi sasa, sijui yani umenishawishi vizuri au sijui vibaya, kwamba wewe unaweza ukawa dawa ya jeraha langu.
Kivipi yani?
Kwa sababu yani hapa nikwambia ukweli, yani hapa nina jeraha, ni jeraha bichi linaniumiza vibaya mno.
Kitu gani hicho?
Yaani usijali kuhusu hilo. Yaani kikubwa ni namaanisha kwamba nimekupenda yani. Na naamini unaweza ukawa mfariji wangu kwa wakati huu mgumu ambao napitia.
Kakaangu, wewe umenipenda hata kunijua unijui, unifahamu.
Ah, kujuana sio issue. Kujuana ni kitu cha dakika moja tu. Umeona? Kujuana ni kitu cha dakika moja tu, lakini nilikuwa naomba yani ungenipa hiyo nafasi kwa sababu napitia wakati mgumu sana kwenye maisha yangu kwa sasa.
Sasa
Alafu kingine huwezi amini, yani nilikuwa na girlfriend ambaye anajua kabisa nampenda, umeona? Na nimefanya kila kitu kwa ajili yake, nimenunua mpaka zawadi za Valentine kwa ajili yake. Afu jana tu ananitumia message kwamba mimi hahitaji kuendelea na mimi.
pole.
Kwa hiyo hapa nimekaa kutwa nzima ndani, sijaongea na mtu, sijafanya kitu chochote na mtu. Nimefika wakati sana namtafuta mfariji. Naomba basi uwe sehemu ya ufariji wangu. Napitia kipindi kigumu.
Kwa kweli kakaangu, mimi kukukubalia na bado sijakufahamu ni uongo. Labda nikufahamu kwanza, nikujue, labda hiyo inaweza ikanipatia mimi wepesi. Lakini hivi hivi sidhani.
Sorry, kuna kitu naomba kujua kwanza kutoka kwako. Wewe una date?
Sasa hilo swali limetokea wapi tena?
Anataka kujua ili nijue kwamba huku ninakoelekea sio motoni kama nilipotoka, isije nikawa naruka majivu afu nakanyaga moto.
Hamna, mimi sipo na mtu.
Halo? Nakutumia picha zangu mbili hapo WhatsApp. Alafu kama utojali hata hizi zawadi ambazo nilinunua kwa ajili ya mpenzi wangu, naomba ziwe kwa ajili yako.
Sawa.
Umesema unaishi Mabibo? Unaweza nikafika?
Sasa hivi.
Hata sasa hivi mimi niko tayari kwa sababu tayari unaenda kuwa mfariji wangu. Ya nini nicheleweshe kukupa wakati?
Aya, sawa. Nakuelekeza kwenye SMS.
Sawa, na pia nitakutumia hizo picha hapo WhatsApp sasa hivi.
Aya.
Ah, sasa unapenda nguo, viatu?
Ndio, kuna mtu ambaye hapendi kuvaa.
Ulisikia wapi?
Vipi ombi langu umenikubalia? Maana hujanipa jibu la moja kwa moja.
Nimekwambia mpaka nikuone kakaangu.
Sasa ukiniita kaka unakosea.
Ah, basi besti yangu.
Ah, sio best pia najisikia vibaya ukiniita hivi.
Kwanza hata jina lako. Basi sawa, hata jina lenyewe nilikuwa nishasahau.
Basi sana kutumia hizo picha.
Ah.
Zeni kama umenikubalia verify hata kabla sijafanya huo utaratibu wa kuja.
Wewe njoo, mambo mengine tutajua.
Lakini una uhakika kabisa una mtu.
Sina, ndio, sasa nini kudanganya?
Mwisho nakuja huku afu kumbe kuna mtu.
Hamna.
Sawa sawa.
Hapo.
Vipi sasa mbona shashari hata sijamaliza mzee? Eh? Vipi mzee? Sasa sikia. Usijifanye umepagawa hujapagawa bado yani. Mimi nimetoka huko nilikotoka kwa ajili yako wewe. Message zako zilikuwa zinaniumiza. Je, tunaenda kwake hatuendi? Maana mimi nimemwambia niko mbali ila mimi niko Mabibo hii. Yes, anaishi Mabibo hii. Au amedanganya? Sasa ububu umeutoa wapi kaka? Basi be serious bana.
God have mercy upon us.
Tumalize hili jambo. Si uliniambia kabisa jana kama wewe njoo mimi niko tayari kwa lolote kama mbwai mbwai. Tumalize hili jambo twende.
Poa, tuondoke.
Huyu una uhakika ni mpenzi wako hujakosea inamba?
Namba ni yeye.
Mbona amesema yeye hana mpenzi?
Wewe twende.
Na wewe umesema unahudumia.
Bubu, wewe twende.
Mbona 50,000 hajaikataa?
Wewe twende tutajua huko.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kabisa unajizatiti kwamba upo tayari twende.
Twende.
Upo tayari hautaonyesha ugomvi.
Wewe twende, mimi sitafanya chochote.
Anapoishi si unapajua, maana yake mimi hata akinipa maelekezo kwa unapajua. Hii anaomba picha. Ngoja nichukue picha Insta hapa nimtumie. Ah, usimtafute huko. Sikia, nipe simu yako, nipe simu yako nikae nayo mimi kwanza. Ah, nipe kwanza. Ah, wewe unataka kuniharibia, sikia, usikia wewe usimtafute, hebu simu yako nikae nayo mimi. Usimtafute. Wewe usimtafute. Hapa jambo mwanzo mwisho ili ufundishwe kwa watu wote. Namtumia picha hapo, usio na wasiwasi.
Fresh. Fresh, twende.
Fresh, twende.
Mtazamaji, tunaelekea nyumbani kwa mpenzi wake jamaa mbishi kutoka wewe wa Kigoma au wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Jamaa ananicomment utumbo sana. Nikaona leo nafunga safari naelekea Mabibo nikaonane naye. Twenzetu wapi? Ni wapi tunakoelekea? Kameramani wewe kikubwa twende na matukio. Huyu jamaa leo nipo naye. Tumebishana. Unaona sasa mwanangu? Au uamini kwamba kweli anaweza kukata?
Au twende. Yaani mimi siwezi kusema chochote, twende.
Mambo mzima?
Poa, karibu. Mzima uko poa?
Kama ushtuki au nijui?
Kama
Eh?
Nakujua
Nafanyaje?
huwa unadili na challenge.
Sawa bwana, mimi niko na brother yangu huyu. Yeye ndo amenielekeza hapa. Yeye anasoma hapa hapa maeneo haya.
NIT.
Yeye ana mpenzi wake. Sasa nilikuwa nikifanya challenge, anasema bwana hizo challenge za uongo na vitu kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukawa tumekuja kumfanyia challenge mpenzi wake yeye ambaye anasema za uongo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nguo za kike nzuri hata mbili tatu hivi. Sasa tukaulizia ulizia tukaambiwa hapo ndo unauza nguo nzuri.
Ndio.
Tusaidie, nataka nguo shilingi ngapi?
Inategemeana na nguo mtaka nguo
Tunataka nguo nzuri nzuri au tutafutie nguo nzuri nzuri za ambazo zile za Valentine, yani zawadi fulani ya Valentine. Si ndio kaka?
Uhakika.
Support tu kaka.
Haina noma, fresh.
Sawa. Nguo hata tatu tunalipia mimi, hamna shida. Bana mtazamaji, nipo hapa dukani tumeelekezwa. Yupoje mdada? Eleza mpenzi wako yupoje.
Ni mwembamba size tu kama wewe kidogo.
Eleza tu vizuri kama una makasiriko.
kama hivi mdoli. Mwembamba kama hivi.
Hapana. Yaani
Mdoli huyo ameufikia kweli?
size kama ya kwako hivi kidogo, sema mrefu kidogo.
Kama huyu yupo.
Mrefu kidogo kama.
Mtazamaji, tupo hapa dukani kwa dada Mabibo. Mabibo nini? Mabibo Sala anaita.
Sahara Mnarani.
Mabibo?
Sahara Mnarani.
Tumekuja kununua nguo za Valentine kwa ajili ya mpenzi wake jamaa. Ila anaopeleka sio yeye, mimi. Tuone nini kitatokea. Tufungie, tuwekee kwenye nani? Tunani huu? Tuwekee tu kwenye mfuko. Unaitwa?
Mpayo Collection.
Piga tu tangazo dadangu, usijali. Sasa utatupa discount. Unaweza ukalipa kwa simu au hauna lipa namba? Mpayo Collection. Mtazamaji wewe baki na mimi tuone nini kinaenda kutokea. Nipo hapa dukani kwa dada Mpayo Collection. Namba ina namba nyingi sana.
Ndio namba yangu ilipo.
Utaangalia kwenye simu yako. Asante kwa huduma nzuri.
Haya, asante, karibuni tena.
Asante. Kaka uko poa?
Fresh, twende mwanangu.
Mbona unang'ang'ania twende sasa wewe ngoja yako kaone nini?
Twende.
Sawa. Mtazamaji, sisi tunaelekea bwana. Ni maeneo gani hapa sasa? Maeneo gani? Ni huku sasa. Sasa mbona huko uchochoroni huko mzee? Amani ipo kweli? Sikia sasa njoo. Nyumba gani hapa?
Hapa ingilia hapa.
Hapo mbele. Sasa sikia, ngoja nikuwekee mic ili kila kitakachokuwa kinaendelea mtazamaji wangu apate uondo. Mtazamaji wangu mimi ni wa thamani sana. Au si? Najua unaumia ila wewe fanya tu. Lakini wewe usiseme uamini kama itatokea.
Au twende mzee wangu.
Sikia basi, ngoja tukuweke mic. Tuondoke. Sikia, kwa kuwa mimi nishaongea naye, ngoja kama niwe kama nampigia. Twende, ingie. Ingia sasa. Inakuaje?
Halo,
Inakuaje?
freshi.
Nipo hapa kwenu nje hapa.
Ah, poa, natokea.
Ah, sawa. Jifiche kwa kule, kimbia kule, jifiche. Wai basi kaka. Cameraman, cameraman. Cameraman jifiche kule cameraman.
Cameraman, tumia akili kubwa, sija kakuona. Tumia akili kubwa cameraman. Inakuwaje fahamu? Kama ka.
Halo.
Nipo nje hapa, nisubiri sana.
Aya, nakuja.
Ah, sawa. Mambo.
Poa, karibu.
Mzima.
Mzima.
Kama zawadi zako nikupe hapa nje au ndani? Ah, sawa sawa.
Okay.
Ah, hamna shida. Odi odi.
Karibu.
Asante.
Kabisa.
Asante sana. Jana navaa viatu.
Hata usingetoa.
Odi mpaka ah, naona ulikuwa unaangalia Yanga.
Mzima mwenyewe. Karibu.
Mzima yake.
Mimi niko poa.
Habari za hapa.
Safi salama tu Mungu.
Kwa hiyo ni shabiki wa Yanga.
Angalia kizazi cha kijana wala angalia angalia.
Ah, basi hizo zawadi nikuoneshe. Kama utojali.
Ni lazima kunionyesha, mimi nikaona mwenyewe.
Ah, mimi natakiwa nikuoneshe. Nikupe maelekezo kama kuna bomu.
Ikilipuka tunalipuka wote hapa.
Ah, hii hapa ipo na nani yake. Check kama utaipenda.
Oh, ni nguo.
Nguo. Sasa hizo sio ambazo nimemnunulia ex wangu, hapana, zile nimeziacha kwa sababu haziendani na wewe.
Mbona ameweza kujitanguliza? Inaonekana ni mzuri ya ex wako.
Ah, yani ni hamna, nimekwambia tu kweli.
Sema ni nzuri.
Yeah, nilijitahidi kuchagua.
Nimejitahidi rangi nimeielewa.
Yeah. Hii hapa pia.
Niko
Nguo nazijua.
yaani kuna tuma moja kwenye picha tayari.
Umeipenda?
Nzuri.
Sema huko kwenu mbali.
Kidogo bana, sio mbali sana.
Mbali. Yaani kwa mfano ukitoka kule sijui kule Mabibo mwisho kule mpaka kufika huko huko ndani sana.
Tumeamua kujichungulia, tunajua tena.
Usiku usiku unaweza kwenda kule na kurudi peke yako. Usiku unaweza kwenda kule Mabibo mwisho na kurudi peke yako.
Labda nichukue boda. Nikaenda hivyo. Unaona hapa nilipopo pale.
Vipi zawadi umezipenda?
Wewe nani unanirekodi hapa?
Ah, kuna mtu.
Wewe. Ujinga sitaki.
Unanifanyia nini hichi?
Kuhusu nini?
Huyu nani?
Si mtu unamuona, unaona nani?
Huyu nani sisi?
Mtu.
Huyu nani?
Kwanza kwa nini uniletee kamera?
Ah, huyu nani?
Wewe mwacha kwanza kurekodi, usirekodi, usirekodi. Sitaki bana wewe.
Wewe umekosa vingapi kutoka kwangu?
Hebu mwambie kwanza yule anayerekodi asirekodi.
Umekosa vingapi kwangu? Nini hicho unanifanyia?
Wewe mkaka naomba usirekodi kwanza.
Yaani unadanganywa na kitu kidogo hivyo.
Achana na hivyo kwanza.
Sizo, umekosa nini kwangu Sizo?
Naomba usinirekodi wewe, usinirekodi.
Umekosa nini? Sizo, nisikilize, umekosa nini kwangu?
Kwa hiyo umeamua kudhalilisha, si ndio?
So wewe yaani wewe umenizalisha zaidi mara 100 zaidi. Yaani sikiliza kwanza, nisikilize.
Hebu wewe kaka naomba kwanza usirekodi.
Umekosa nini kwangu?
Haya basi weka kichwa chako hapo kurekodi wewe. So unaona sifa uonekane, haya rekodiwa.
Ndio nini unanifanyia hichi? Unanifanyia nini hivi sasa?
Nakufanyia nini kuhusu nini?
Umekosa nini?
Mwambie mtoto kwanza usinirekodi.
Kwa nini unadanganyika na kitu kidogo hivyo Sizo?
Kwani huyu nani?
Wewe naomba usirekodi.
Eh?
Eh? Una mpenzi, una mpenzi. Wewe una mpenzi? Eh?
Wewe naomba kwanza usirekodi. Kwa nini kakaangu usikii jamani wewe?
Una mpenzi? Wewe una mpenzi?
Ah, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Dada huyu nani yako kwa? Mimi nao tulipoongea uliniambiaje?
Hebu weka kwanza usirekodi afu ndo tuyajadili haya mengine.
Sikiliza kwanza.
Naomba
Sikia, sikia.
Hivi kwa nini wanawake wanakuwa hivi?
Ah, sikia basi sikia.
Kwa nini wanawake wanakuwa hivi?
Sikia. Wewe stopisha basi kamera tuongee. Stopisha kamera.
Yaani mimi ninavyokuamini sizo kwa nini unanifanyia hivi?
Oa, stopisha basi kamera tuongee. Sikia wewe, dada.
Mimi ninavyokuamini kwa nini unanifanyia hivi mimi?
Ngoja ngoja kwanza kaka. Huyu ni mtu wako.
hebu subiri kwanza. Kwa hiyo hizo kamera nani kaleta?
Si huyu amekuja nayo. Mimi siwajui.
Umekosa nini kwangu? Umekosa nini?
Sikia, huyu ni mtu wako au maana mimi sikuelewi unajua. Mbona mimi naambia una mtu?
Eti umekosa nini?
Ni yako sio nizalisha haya, lizika.
Sishindwi kufanya chochote, lakini nakuheshimu na nakupenda. Sishindwi kukupiga, sishindwi kufanya chochote. Ni kitu gani
Ah, sasa umpige kwa
Hebu naomba
umekosa?
ajili ya
Ni kitu gani umekosa siku hizo?
niache kwanza.
Ni kitu gani umekosa?
dada, kwani huyu nani?
Nenda kitu
Mbona mimi sikuelewi?
Sitaki makelele ndani kwangu, niache jamani, shida nini?
kidogo hivi.
Kwa hiyo yupi aondoke?
Unataka kuongezea watu au? Ikiwezekana ondokeni wote, siwataki wote.
Kwa hiyo naondoka na nguo zangu.
Beba, beba. Beba.
Nichukue nguo, eh? Nichukue nguo zangu.
Beba, fungasha.
Ah, ngoja kwa sio ugomvi. Sio ugomvi kwani nini jamani? Eh? Alafu kama hujui sio wenzako tuko watu kwenye challenge. Mimi sio kwamba nilikuwa nakutaka kweli.
Kwa hiyo ndo nia yenu mnizalilishe, si ndio?
Ah, yule mpenzi wako ndo aliomba tukufanyie challenge.
Nenda haya, nenda mkafanye challenge.
Hamna shida, sio ugomvi. Challenge sikuwa nafanya na wewe
Nenda.
au basi mimi nakuachia.
Utajua mwenyewe, sitaki kitu chako, nenda.
Ila ulichofanya sio vizuri.
Beba, nenda. Safari imesubiri nini?
Niondoke kweli au?
Nenda.
Oa, oa jamaa. Sasa yule jamaa sijui ameondoka. Oa vipi mzee?
Bana, shika maiki yako bana sasa.
Sasa paje mwanangu? Wewe sikia kwanza, njoo kwanza oa.
Bana, niache bana.
Oa, sikia njoo kwanza, njoo nikupange.
Bana mimi bobu vipi?
Njoo nikupange, sikia.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi.
Kwanza sikia kaka, wewe ulisema challenge za uongo kaka.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi. Mapenzi konyo, konyo mapenzi.
Oa, sikia mwanangu. Eh, basi.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi.
Basi basi.
Siyataki tena.
Oa, tupite njia hiyo.